Wengi wakikutizama HAMMER Q wanasema HAMMER Q mkorofi, HAMMER Q unapiga, HAMMER Q nini. Lakini binafsi kwa sababu nimekaa karibu na wewe kwenye mazungumzo mengine binafsi, niligundua kwamba siku ambayo uliambiwa umempiga SALHA ya mwisho ambayo mmeachana, hakuwepo nyumbani.
Sikuonana naye kabisa wala yani
Sasa ili umempigaje? Nilitaka kujua kwa sababu najua alikuwa hayupo na ndio maana ukawa umekasirika kwa sababu amerudi usiku hayupo. Lakini ilikuwaje mpaka ikawa tena umempigaje mwenzetu na ilikuwaje?
na Bluetooth.
Yani ulimpiga kwa style gani, na Bluetooth au? Watu wanakuona wewe ndio mkorofi kwa sababu hujaongelea hilo.
Zungumze.
Lakini je, unaweza ukaliweka wazi kidogo?
Sitaki kulizungumza kwa sana, lakini tu labda nizungumze kiufupi.
Na kidogo tu ili turudi katika mambo yetu.
Unajua kuna jina huwa naitwa Matukio. Ili jina linitunga Amigo. Umeona? Sasa ile hii neno matukio sio kwamba labda ilikuwa linazungumziwa kama hivyo swala la ukorofi, hapana. Mimi na matukio na kina Mgeni Kisoda, kuna watu wengine ambao tunajua ili neno la matukio tunalitumia kwa staili gani, lakini sio swala la ukorofi.
La ugomvi.
Lakini wapo watu ambao wameanza kulizungumza ili jina la matukio kama ni jina fulani ambalo la ugomvi, la vurugu. Umeona? Kwa sababu hiyo neno matukio. Lakini kiukweli kabisa mimi sio mtu wa hivyo kusema vurugu za hivyo ambavyo wananizungumza sijui wanafanya nini, hapana.
Hapana.
Umeona? Wao wenyewe wanaelewa ukweli ulivyo. Kikubwa ni kwamba yani tu labda sijui nisemeje yani.
Mimi sitaki kuongelea sana. Nataka tu kwa ufupi, siku ambayo uliambiwa umempiga mke wako ya mwisho ambayo mmeachana na kuvunja vitu, najua uliniambiaga nyuma ya pazia kwamba hakuwepo nyumbani. Nitaka kujua umempigaje?
Hakuwepo. Yaani ndo nashindwa kuzungumza kwa sababu sijui wao wanazungumza kwamba mimi nimempiga, sijui nimempiga kwa staili gani. Mimi sikumpiga na wala sikuonana naye, na mimi na SALHA tangu kabla hatujaachana hatujaonana mpaka tumeachana, mpaka leo hii mimi na SALHA hatujaonana.
Kwa hiyo mmeachana, hiyo imechekesha kidogo.
Yaani kabla hatujaachana hatujaonana.
Kabla mjaachana mlikuwa mjaonana, maana ulikuwa na safari ya Oman. Ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wakati unataka kwenda Oman, ukumkuta mke wako nyumbani. Ndio ukauliza.
Nikauliza, ilikuwa usiku. Mimi nimerudi zangu kwamba ndo najitayarisha kwenda na safari zangu labda. Kwa hiyo nikauliza, lakini majibu siyapati yale ambayo na sikumkuta nyumbani.
Ukaupata na ukumkuta nyumbani. Na ndio ukavunja,
Ndio vurugu vurugu zile zilianza.
ndio ukaanza vurugu kidogo kwamba uko wapi, uko wapi, kwa sababu umekasirika usiku, ndio ulikasirika.
Uko wapi? Baadaye simu zimezimwa na vitu kama, ilikuwa ni usiku kama kwenye saa 5:30 hivi usiku ya.
Kwa hiyo hilo ndio lilifanya vile, hukumpiga kwa sababu hakuwepo,
Sikumpiga kwa sababu hakuwepo. Yani kwanza nakwambia kwamba mimi naye kwanza hatujaonana mpaka leo.
na ukampa talaka hakuwepo, na hamjaonana. Basi tuachane na hilo. Kwa kifupi ni kwamba siku ambayo yani sawa na mambo yake na matukio yake katika kazi zao nyingine za kikazi, wenzie ndo wamemtunga matukio, sio yeye kwamba ndo matukio. Na kupigana nyuma waliwahi kupigana. Hii ya mwisho ambayo alimwacha hakuwahi kumpiga mke wake kwa sababu hakuwepo nyumbani. HAMMER Q ndo story ilivyokuwa, ambayo mimi ninavyoijua nyuma ya pazia. Ndio maana nimemuuliza kwa udogo, kwa uchache.
Na mimi ndo maana nazungumza ukweli. Unajua kuna watu wengine wanazungumza tu vitu hawavielewi.
Kwa uchache. Kwa hiyo HAMMER Q yeye siku ile alikuwa na safari ya Oman. Karudi nyumbani mke wake hayupo. Alipomkuta mke wake hayupo, uko wapi saa 6 za usiku, saa 5 hizi? Uko wapi? Akamzimia na simu, hakurudi. Kwa hiyo mpaka yeye saa yake ya kuondoka hayupo. Kusafiri anaenda Oman kesho yake. Ndio ile hasira akavunja dressing table. Ulivunja dressing table eh? Au ulivunja maana tuliona vitu vingi.
Wengine wamevibeba beba tu, store vimewekwa pale, vimepigwa picha. Unajua mimi kuna kitu fulani mimi napenda nizungumze kitu cha mtu kunielewa. Yani kuna vitu fulani vya kitabia unajua. Kwa sababu kuna mtu mwingine labda wewe Sakina umeumia hapa. Atamwambia ili mtu fulani akuone umeumia sana. Jichore mpaka huku uonekane umeumia sana. Unajua vile vitu, wapo watu wa hivyo. Wakati wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nimeumia hapa tu. Lakini mtu mwingine anakwambia
Kwa hiyo unahisi wewe kwa nini umeachana na, nikikuuliza leo kwa nini umeachana na SALHA, ugomvi mkubwa ulikuwa nini?
ni watu. Mimi na SALHA kwanza ni ugomvi wetu. Sisi tumekuja kugombana tayari tushaachana. Na tumekuja kugombana baadaye kumsikia na anizungumza mimi vibaya kwenye maredio.
Lakini kabla hamjaachana
Sikuwahi kumpigia simu. Ila mimi nikiojoa kwenye kama hivi ninavyohojiwa hapa, basi utakuta nishamaliza kuhojiwa, utakuta kapiga simu katuma. Mimi sijai kupiga simu, sijai kumtafuta, sijai kufanya kitu chochote.
hata akitukanaje.
Hata akiongea kitu chochote kile sijai kumpiga.
Tuachane na hayo, anasema ya kale, ya kale wakati mwingine ni dhahabu, lakini wakati mwingine ya kale kama yanaumiza, tupa kwenye dustbin uendelea na maisha.
Yeah.
Mimi nakuombea uwe baba bora kama ambavyo unasema.